Hello everybody, karibuni tena katika chaneli yangu pendwa ya Kiluvia Dreadlocks. Leo nimekuja na video mpya. Leo nakwenda kuwaonyesha jinsi ya kufiksi nywele ambazo zimekatika, nywele ambazo zina damage kubwa ya msuko. Bila kupoteza muda naanza kusekiwa nywele zangu hivi. Kama mlivyoona hatua ya kwanza, nimeanza kusekiwa nywele yangu na kuanza kupiga sindano. Jamani, mabosi zangu, napenda ni kuwashauri kwamba msipendelee sana kubana staili ambazo zitakazoumiza nywele zenu, kwa sababu madhara yake ndo kama hayo mnayoyaona. Basi naendelea kupiga sindano kuhakikisha nywele inakaa vizuri, na isikiwa nywele inakuwa katika mfumo wake ambao ni mzuri. Hapa option ambayo ilikuwepo, mteja alitaka to fix nywele tu ambazo zimeweka damage, nywele ambazo zimeharibika na msuko. So mnaona hapo natengeneza nywele ambazo zilizoharibika na msuko. Sipigi sindano kichwa kizima. Jamani, tuelewane, sipigi sindano kichwa kizima, bali na repea zile nywele ambazo zimekuwa affected au zimekatika, yes, na msuko. Kama hapo mnavyoona jamani, wapenzi watazamaji, tunaendelea kutengeneza nywele yetu. Hapo kitu ambacho unachoona kinachofanyika, tunafanya kitu kinaitwa crochet ya sijapata jina lake zuri vizuri, lakini nikipata jina lake zuri nitawaelekeza. Kama unavyoona hapo, naendelea kusekiwa nywele yangu kushoto kulia, kushoto kulia, kuhakikisha kwamba nywele inakuwa katika mwonekano mzuri, nywele inakuwa katika ubora mzuri, ili mteja wangu apate kitu ambacho ni kizuri, kitu ambacho kitakachomvutia, na pia kuendelea kumshauri mteja namna gani ya kutunza nywele, namna gani ya kuweka nywele iwe katika mwonekano mzuri. Pia niwakumbushe wapenzi watazamaji wa chaneli yangu ya Kiluvia Dreadlocks, msisahau kusubscribe hii chaneli yetu. Pia msisahau kuweka maoni yenu au komenti zenu hapo chini. Wekeni komenti zenu, wekeni maoni yenu. Kama kuna kitu ambacho unahisi unaweza ukashare na mimi, au kama una kitu idea yoyote, au kama kuna swali ambalo unalo linakutatiza, niambie chini kwenye comment. Kama kuna kitu ambacho unahisi labda hakipo sawa, kitu cha kuongeza, cha kupunguza, maoni, ushauri, niandikie chini kwenye comment na mimi nitakujibu comment yako. Pia tunapatikana katika platform zingine, kwa mfano, no sorry, tunapatikana katika platform zingine. Tupo Facebook. Facebook utaandika Kiluvia Dreadlocks TZ, hilo ni group la Facebook kwa wale ambao wanaopenda mitindo mbalimbali ya nywele. Yes, tunapatikana hapo Facebook, tuna grupu letu, ingia. Yeah. Ehe, kama unavyoona nywele hapo ya kwanza, kama unavyoona nywele ya kwanza tumemaliza, tunaingia nywele nyingine. Umeona nywele ilivyokatika hiyo? Angalieni jamani, umeona? Umeona nywele ilivyokatika? Tunakwenda kuitengeneza hiyo nywele kiasi cha kwamba hauwezi kujua kama hiyo nywele ilikuwa imekatika. Fuatilia mwanzo mwisho Kama kuna sehemu ambapo haujaelewa, utaandika maoni yako hapo chini kwenye komenti na mimi nitakuja kukujibu. Hatua ya kwanza, unakusanya nywele zako vizuri kabisa kama hivyo. Unakusanya nywele, unahakikisha unatoa maoteo ya huku na yaweka vizuri ya kule, unasafisha shina vizuri kabisa kama hivyo unavyoona. Then hiyo nywele ndio imeharibika. Umeona? Umeona ilivyokuwa wiki? Ehe, unaweka kama hivyo. Yes, unaendelea kupiga sindano kama hivyo, kidogo kidogo, mdogo mdogo, kidogo kidogo, kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia, kuhakikisha kwamba nywele inakuwa katika muonekano mzuri. So nimewaambia jamani, tupo katika platform zote. Instagram ukiingia utaandika Kiluvia Dreadlocks, utatuona pale. TikTok ukiingia utaandika Kiluvia 1, tupo pale TikTok. Pia tunapatikana WhatsApp kwa namba 0654 73 17 81. Narudia tena 0654 73 17 81. Tuma ujumbe WhatsApp au piga simu. Ni vizuri kutuma ujumbe WhatsApp au kupiga simu, ni vizuri kuliko kutuma meseji za kawaida, huenda meseji yako tusiione. Basi kama mnavyoona hapo jamani, tunaendelea kutengeneza nywele yetu kushoto kulia, kushoto kulia, kuhakikisha nywele inakaa vizuri. Kwa wale ambao hawajui kufanya crochet, nimeshaonyesha hatua hiyo ya kwanza ya kufanya crochet. Kwa wale ambao hawajui jamani, hatua ndo hiyo, unafanya crochet kwa design kama hiyo nywele zote. Kwa hiyo fuatilia vizuri. Kitu ambacho unachotakiwa kufanya ni kutafuta sindano sahihi. Kama mimi natumia sindano ya milimita 0.07. Hiyo ndo sindano ambayo mimi naitumia na ni the best kwangu. So hapo naendelea kuendelea kusecure nywele kuhakikisha kwamba inakuwa katika kiwango ambacho nachokitaka mimi na kiwango ambacho mteja wangu atakiridhia. Nimesema kwamba tunaendelea kufundisha haya madarasa. Haya madarasa yapo jamani, na tunaendelea kuyafundisha kila siku. Cha umuhimu ni wewe kubonyeza alama ya notification hapo, bi maana kwamba kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata video mpya ambazo tutakazokuwa tunaziweka humu. Yes, bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification na video zetu ambazo tutakazokuwa tunaziweka hapa. So kama mnavyoona hapo, tunaendelea kutengeneza nywele kuhakikisha kwamba zinakuwa katika muonekano mzuri, muonekano bomba. Yes, na huku tukiendelea kumshauri mteja namna gani ya kutunza nywele ili nywele zake zipendeze. Ewa, umeona jamani, nadhani mnajionea. Ewa, umeona? Nadhani mnaona nywele imenyoka, haina mikunjokunjo. Nywele imenyoka, haina mikunjokunjo, na ndo jinsi nywele inavyotakiwa. Nimesema kwamba hapa hizo nywele sizipigi sindano, bali narekebisha nywele ambazo zilikuwa zinataka kukatika. Kwa maana kwamba tukishamaliza stage ya kurekebisha nywele, ndio tutaingia stage ya kurepea nywele. Jamani, naombeni tuelewane. Kisha maliza nimesha hapo, nadhani nimeshamaliza stage ya kufix nywele. Nimehakikisha nywele zangu ziko vizuri, ziko poa kama hivyo mnavyoona. Sasa stage inayofuata ni stage ya kurepea. Ewa, hapo Kuna watu wengi wananiuliza sana kuhusiana na issue ya kwamba natumia jeli gani katika kutengeneza dread. Niwaambie tu kwamba jeli ambayo natumia katika kutengeneza dread kwa sasa hivi ni jeli ya All Sun. All Sun ndo jeli ambayo natumia kutengeneza dread. So hatua ya kwanza kwa wale ambao beginner ambao ndo mnaanza kuanza kurepea dread, hatua ya kwanza unapiga mstari. Nimesema naonyesha hatua moja kwa wale ambao wanaanza hawajui, fuata hatua kama hii. Hatua ya kwanza unatoa nywele za chini zote nne kama hivyo, unahakikisha unapiga mstari mmoja mnyoofu kama hivyo mnavyoona. Mstari mmoja mnyoofu unapiga, unatoa maoteo ya nywele huku unapeleka kule, kule unapeleka huku, unahakikisha unapiga mstari mmoja mzuri kama hivyo jinsi inavyoonekana. Yes, naendelea kuwaonyesha ni kwa vitendo zaidi ili mpate kuona, ili mpate kufahamu jinsi inavyokuwa kama hivyo. Okay, kama hivyo mnavyoona jamani, tunaendelea. Hakikisha una apply jeli yako. Jeli, weka jeli kidogo, usiweke jeli nyingi sana kwenye nywele, kwa sababu ukiweka jeli nyingi sana kwenye nywele inaweza ikaleta matatizo na vitu kama hivyo. So hakikisha una apply jeli yako ya kawaida kabisa kama hivyo jinsi unavyoona. Then unaanza sasa kwenye kipengele cha kuroll, tunasema kipengele cha kusokota. Unahakikisha unashika shina lako kama hivyo, unashika shina vizuri, unaweza uka-apply pampu kidogo kama hivyo. Ehe, unashika shina lako vizuri kabisa, una roll kama hivyo jamani. Una roll vizuri tu, unahakikisha umeroll nywele imekaa vizuri, unasokota nywele imekaa vizuri kabisa kabisa. Yes, kama hivyo unasecure. Kwa wale ambao wenye vibanio, unaweza mkaweka vibanio. Kwa wale ambao hawana, unaweka tu loki ya kawaida, usiweke loki kubwa ikamuumiza mteja wako, itakuwa sio jambo jema. Una roll, unaweka loki ya kawaida kama hivyo. So unaendelea kuroll nywele ya pili hivyo hivyo. Mimi na roll upande wa kushoto. Kuna wale wanaopeleka kulia, it's okay. Kuna wengine wanapeleka kushoto, it's okay. So ni wewe mwenyewe tu utachagua upande upi ambao unauweza ukatengeneza dread zako zikawa katika mwonekano mzuri. Ni wewe mwenyewe uchague. Yes. See, mimi na roll upande wowote, na roll upande wa kushoto, na roll upande wa kulia. I mean, nasokota upande wa kushoto na upande wa kulia. Kwa hiyo ila napendelea sana kusokota upande wa kushoto kwa sababu ndo nimeshazoea hivyo, lakini ukitaka kuja unataka kusokote kulia, it's okay, hiyo haisumbui, kazi inafanyika. So unaendelea kuroll nywele kama hivyo unavyoona jamani, una roll nywele, unasokota nywele. Hakikisha unavyosokota nywele yako usivute kwa nguvu, kwa sababu unaweza ukampatia maumivu mteja wako ikawa shida. So hakikisha una Roll kawaida, unasokota kawaida kabisa kama hivyo. Kwa wale ambao nimesema watakuwa na maswali wataniuliza hapo kwenye komenti, nitakuwa nasoma komenti zenu. Yes, so tunaendelea hivyo hivyo, tunaendelea na kipengele chetu. Una roll nywele kushoto kulia, kushoto kulia, mstari wa kwanza umeshakamilika. Yes, naendelea wa pili kama hivyo unavyoona. Natoa mauteo yako vizuri. Aha. Kama hivyo unavyoona, naendelea kuroll. Hapa nimesema niwapitishe stage moja baada ya nyingine ili mpate kuona. Sitaki kuruka kipengele chochote, wote muone. Kama hivyo. So naendelea. Yes, tunaendelea mstari mwingine wa pili, unakata mistari kama hivyo inavyoonekana. Ukishamaliza kukata mistari yako, unagawanyisha nywele za huku na za kule kuhakikisha kwamba nywele haziingiliani, na pia unavyogawanyisha uhakikishe unachora mistari yako vizuri kabisa. Hakikisha unachora mistari ili dread yako iweze kupendeza, iweze kuvutia, na utakavyombana mteja wako style apendeze. Na pia nimewaambia kwamba mafuta ambayo nayotumia mimi ni mafuta ya Olsan. Yes, ni mafuta ya Olsan kwa sababu naona sasa hivi ndo mafuta kwangu ambayo ni the best, ndo nayatumia hayo. So nitakuja kuambia hapa aina za mafuta ambazo mnatakiwa mtumie katika nywele zenu. Pia na nitakuja kuambia ni mafuta gani ambayo ni hatari kwa dread zenu, na pia nitakuja kuambia ni mafuta gani ambayo ni mazuri kwa nywele zenu. So stay tuned, endelea kufuatilia channel mwanzo mwisho ili uweze kujifunza mambo mengi, ili uweze kujifunza vitu vingi. Nitakuja kuwekea mafuta mazuri, na nitakuja kuambia mpaka sababu zake haswa. Yes, so naomba muendelee kutufuatilia tu mwanzo mwisho kujua kipi ambacho kitaendelea kujiri, tutawatangazia hapa. Okay, tunaendelea na prosesi yetu ya kutengeneza nywele au tunasema kufanya retwist, au kwa lugha nyingine tunaweza tukasema kusokota dread. Yes, tunaendelea kusokota dread kama mnavyoona kwa mteja wetu, nywele zake ndo hizo jinsi zinavyoonekana hapo. Mnaweza mkazoom wenyewe mkaona mkajionea wenyewe zaidi. Yes, kama mnavyoona naendelea kuroll nywele kushoto kulia, kushoto kulia, kuhakikisha kwamba nywele zinakuwa katika mpangilio mzuri, zinakuwa katika uniform nzuri kabisa. Yes, kama hivyo. Kama hivyo jamani, hivi ndo unavyotakiwa ufanye hivi mwanzo mwisho, ufanye hivyo mwanzo mwisho ili kuleta testi ya nywele, kuleta mwonekano mzuri wa nywele, kuleta kitu kipya Kama unavyoona hivyo na unavyotakiwa kufanya hivyo. Kwa yule ambaye anayeanza, inabidi uanze kufanya hivyo. Kwa ambaye unayeanza, yani tunasema beginner, ufuatilie hivyo mwanzo mwisho. Yes, kama hivyo unavyoona. So kwa sababu nimeshaonyesha jinsi ya ku roll nywele, mimi nimeamua kidogo kukimbiza video ili video isiwe ya mambo mengi. Kama hivyo nyinyi mnavyoniona nimekimbiza video ili nitengeneze mteja, lakini nimeshawafundisha jinsi ya kutengeneza. Siku nyingine nitakuja kuwafundisha namna ya kutengeneza nywele za mbele. So hapo unavyoona tunaanza kufanya stylist. Mteja wangu nimemchagulia style ambayo ni simple, haina mambo mengi, haiumizi kichwa. Na nyinyi mpende kuwabana wateja wenu style ambazo ni simple, hazina mambo mengi wala haziumizi kichwa. Mteja ataenjoy, mteja atafurahi na atapenda huduma yako. Na mpende kumshauri mteja kama amebanabana sana style sio vizuri kuendelea kubanabana nywele zake, style zitaharibika. Kama unavyoona hapo, naendelea kubana style yetu, kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia. Niwakumbushe tu kwamba msisahau kutufollow, msisahau kutu subscribe channel yetu hii, na pia tunapatikana katika platform zingine. Tunapatikana Instagram, tupo, tunapatikana TikTok. Instagram utaenda utaandika Kiluvia Dread Locs TZ utatupata. TikTok utaenda utaandika Kiluvia 1 utatupata. Na Facebook utaandika Jerry Wiz Kiluvia. Pia tuna grupu letu linaitwa Kiluvia Dread Locs TZ. Yes, utatupata. So kama unavyoona hapo, tunaendelea kuroll nywele huku na huku, huku na huku, kuweka mambo sawa. Yes, endelea kuroll nywele huku na huku, huku na kule, kuweka mambo sawa. Kama unavyoona mteja wetu ameshaanza kupendeza. Alichagua tu style simple ambayo haina mambo mengi, na style yenyewe nimemchagulia mimi mwenyewe fundi, kwa sababu najua kichwa chake the way jinsi kilivyo, so akihitaji mambo mengi, na mimi nimeamua nimchagulie kitu ambacho hakina mambo mengi. Kama hivyo unavyoona, endelea kuroll nywele, kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia. Hapo nadhani unaniona vizuri. Naendelea kuroll nywele, kuweka nywele sawa, kuweka katika muonekano unaotakiwa. Kwa wale ambao mnaosema kwamba mnajifunza, video zipo nyingi sana, video zipo nyingi na tunaendelea kuandalia video nyingi za kuwafundisha step moja baada nyingine. Tukitoka video hii tutakuja kuwafundisha video nyingine tena. Tutakuja pia kuwafundisha video ya jinsi ya kuosha dread. Tutakuja pia kuwafundisha video jinsi ya kuanza dread, japokuwa tumeshatoa video kama hizo. Tutakuja pia kuwafundisha jinsi ya kuanza temporary dread na permanent dread, yani dread ambazo sio za kudumu na dread za kudumu. Vyote hivi tutakuja kuwafundisha. So nyinyi ni kuendelea kutufuatilia, mtajua zaidi na zaidi na zaidi.
Endeleeni kutufuatilia. Endeleeni kutufuatilia mwanzo mwisho. Mtajifunza vitu vingi na mtajua vitu vingi. Nimewambia pia kama kuna mtu ana maoni, ushauri, usisite kutuandikia hapo chini kwenye komenti. Kama una maoni, dukuduku, ushauri, tuandikie chini kwenye komenti hapo na sisi tutasoma maoni yako. Kama yapo ndani ya uwezo wetu tutayafanyia kazi, lakini kama yatakuwa nje ya uwezo wetu mtatusamehe kwa hilo. So hapo tunaendelea kuroll nywele kushoto kulia, kushoto kulia. Hapo mimi natumia uzi kufunga hizo nywele za chini, kusekiwa nywele za chini. Lakini kuna watu wengine wana raba bendi. Kama una raba bendi unaweza kutumia raba bendi. Ila mimi nafunga kwa kutumia uzi kwa sababu raba bendi sina. Ila kama kuna ambao wanakuwa na raba bendi wanaweza wakaweka raba bendi. Yes, I mean raba. Kuna raba nyeusi zipo za kufungia nywele, unaweza ukaweka. So kama unavyoona hapo, nipo katika hatua ya mwisho, stage ya mwisho kabisa. Stage ya mwisho tunamalizia kabisa. Hatua ambayo inayofuata ni ya mwisho, ni ya kukata tu uzi hizo, kuweka mambo sawa. Kukata uzi na kuweka mambo sawa. Kama hivyo watu wanasema kwamba ni simple and clear, hakuna mambo mengi. Kama hivyo, raha ya kitu kiwe kifupi, kitamu, kinanoga. Kama hivyo jamani, nawakaribisha jamani. Tumesema, mmetuuliza tunapatikana wapi? Tunapatikana Pwani, Kibaha, Mlandizi. Narudia tena, tunapatikana Pwani, Kibaha, Mlandizi. Ukifika Mlandizi kuna sehemu hapa hapa Mlandizi stendi kuna sehemu wanapaita mtaa wa sokoni, soko la Mlandizi. Au ukifika Mlandizi utakutana na msikiti mkubwa wa Mlandizi stendi. Sasa nyuma ya msikiti wa Mlandizi stendi ndipo ofisi ilipo. Nyuma ya msikiti mkubwa wa Mlandizi stendi ndipo ofisi ilipo. Tunawakaribisha sana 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 kwa huduma nzuri na bora. Hapo tunaendelea kumalizia mteja wetu kama mnavyoona, angalieni ngozi yake imeng'aa kabisa kabisa, ngozi yake imeng'aa nzuri, tumemtengeneza vizuri, ewa, kama mnavyoona mteja wetu kadamshi kapendeza kama hivyo jamani, kadamshi kweli kweli. Tumewambia jamani, tunapatikana Mlandizi nyuma ya msikiti wa stendi. Mlandizi nyuma ya msikiti wa stendi. Karibu na wewe uje ujipatie huduma nzuri ya kuvutia, huduma ya uhakika, huduma ya uhakika ambayo haina kona kona, kwa dread safi nzuri za kuvutia. Tuone Kiluvia Dreadlocks, tupo Mlandizi jamani, tupo Mlandizi, tunawakaribisha sana, tunawapenda sana, pia tunawashukuru sana.